Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi ama ndugu mnaotufuatilia kupitia channel hii ya Ustadh Shafii Online TV, tunakuomba uweze kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kuweza kuyapata matukio ambayo yanapatikana katika channel hii, na matukio hayo basi huwezi kuyapata kwinginepo isipokuwa humu humu katika nyumba ya elimu, kwa maana ya Ustadh Shafii Online TV. Imekuwa ni kawaida yetu ama ni ada yetu kuwaletea elimu ambayo inawahusu nyinyi wafuatiliaji, lakini pia inatuhusu sisi tunayozungumza. Na katika mada mbalimbali leo tutaigusia mada ambazo watu wengi ama jamii nyingi huwa hawazifahamu. Hii ni mada ya historia, inakutaka uwe katika hali ya utimamu na utulivu katika sehemu ambayo wewe ulipo unatufuatilia, ili uweze kuijua zaidi historia ama history katika dini kupitia vitabu hivi viwili, kwa maana ya Qur'ani, lakini pia Biblia ama kitabu kingine kwa maana hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na leo historia ambayo tutaenda kuizungumzia ni historia ya kuhusu kujengwa majengo mawili ama majengo haya ya kuweza kufanya ibada, hekalu la Jerusalem, lakini pia Al-Kaaba. Hii historia imekuwa ikifichwa au imekuwa ikiwa haisemwi sana. Leo tunatamani kuijua historia kwa undani zaidi kupitia Sheikh Shafii Shomari Pango, naye atakuja kutueleza kwa kiasi ambacho Mungu amemjalia kutueleza na sisi. Sheikh Shafii, karibu sana. Lakini leo imekuwa katika hali ya kitofauti, tunakuja kuzungumzia historia. Ni muda mrefu hatujawahi kuzungumzia historia kama hivi ambavyo leo tunatarajia kuizungumzia historia. Kwanza, watu wanaotufuatilia kupitia Ustadh Shafii Online TV wakisikia neno historia katika dini wanatakiwa wajue ni kitu gani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, summa salatu wassalamu ala rasuli Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kuwepo tena hapa tukijaribu kujibu yale ambayo yanayowakwaza wasiokuwa Waislamu. Sheikh Saidi, wasiokuwa Waislamu wanajitahidi kila njia au wanajitahidi kila namna ili waweze kuubomoa Uislamu kwa hali yoyote.
Ndio.
Kwa hiyo ni watu ambao sasa wamekuwa wanafanya utafiti mkubwa sana, wakitarajia kuna mahala kwenye Uislamu kuna udhaifu, ili waweze kuingia kule na kuionyesha jamii kwamba Uislamu kuna mahala una udhaifu.
Sawa sawa. Ndio.
Kwa hiyo ukatizama walimu hawa wa Kikristo ambao wametengenezwa katika misingi ya kujaribu kutafuta tobo ambalo watapata kulisema kwa watu ili Uislamu uonekane kwamba una udhaifu ndani yake.
Ndio.
Na udhaifu wao hawautafuti kupitia mimi na wewe, wanatafuta kupitia kitabu kile ambacho tunachokiamini. Kwa sababu ikiwa watatafuta udhaifu wangu mimi na wewe, si tutasema sisi si wanadamu tu bwana, hatujakamilika.
Sawa sawa. Ndio.
Sometime tunapatia, sometime tunakosea, na ndio maana tumewekewa toba, na ndio maana tumewekewa msamaha wa Mungu kutusamehe, kwa sababu sisi hatujakamilika.
Kosea. Ndio.
Lakini udhaifu wanaotafuta wao, hawatafuti udhaifu kupitia kwetu sisi, wanatafuta udhaifu kupitia kitabu cha Qur'ani na yule aliyeshushiwa Qur'ani mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi
Kwa sababu ikiwa Qur'ani itaonekana ina madhaifu, itakuwa sasa Waislamu wote tumejikusanya na kuingia katika kitu chenye udhaifu.
wasallam. Ndio.
Kwa hiyo unatubomoa tu kwa sekunde 30 40, kwa sababu kile tunachoshikamana nacho kina udhaifu ndani yake.
Sawa sawa.
Lakini ikiwa watapata udhaifu kupitia kwa Mtume Muhammad, kwamba Muhammad amefanya jambo hili, jambo hili, amesema hivi, kihistoria alichokisema sio wa kweli, ameongopa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manake kule Muhammad wao wakidai kwamba sio mkweli, manake itakuwa automatically na kile kitabu alichoteremshiwa kitakuwa sio cha kweli, na yule Mungu anayemwambia atakuwa sio wa kweli. Kwa nini?
Ndio.
Kwa sababu amezungumza jambo ambalo sio la kweli. Lakini sisi tuwaambie tu Kwamba anachokisema Bwana Mtume Muhammad katika dini hiko hakina udhaifu wala hakina uongo, kwa sababu Mtume yeye mwenyewe hasemi kwa matamanio yake.
Mm. Ndio. Mm.
Mungu anatusifia kuhusu Mtume Muhammad pale aliposema wama yantiku anil hawa in huwa illa wahayun yuha.
Mm. Mm. Mm.
Muhammad katika dini hatamki kupitia mdomo wake mwenyewe, isipokuwa anayofundisha yanakuwa ni wahai ambao Mungu kamteremshia.
Mm. Ndio. Mm. Sawa sawa.
Sasa wahai huwa haupingwi na wahai huwa haukosei. Kuna vita moja Sheikh Saidi, Mtume aliwapanga watu katika vita.
Mm.
Baada ya kupanga visima vile akaviweka mbele, akawapanga watu hivi, lakini mtu mmoja alimuuliza Mtume, wahai au akili zako?
Mm. Mm. Ndio.
No, umelisikia hili swali?
Ndio.
Hii kupanga vita hivi nadhani ilikuwa ni Khalid ibn Walid, nadhani kama sikosei historia.
Mm.
Akamuuliza, huu ni wahai au ni akili zako? Mtume akamwambia ni akili zangu. Jamaa akamwambia hapana, basi kama akili zako hujui vita, mtoto mdogo, sogea huko kwanza.
Mm.
Hapa tunatakiwa tufanye 1, 2, 3, 4.
Mm.
Lakini kama ni wahai hatuwezi kuupinga, hatujajua makusudio ya Mwenyezi Mungu ni kitu gani.
Mm. Sawa sawa. Mm.
Kwa hiyo katika sheria Mtume hatamki kile ambacho anaweza kutamka kwa binafsi yake.
Ndio.
Na hapa tafsiri isije kwamba kila anachotamka Mtume ni wahai.
Mm.
Hata akiwa anacheza na Bi Aisha nao utakuwa wahai.
Hapana.
Hapana, kuna maongezi ya kawaida Mtume anazungumza.
Mm.
Tunazungumza maongezi ya sheria ambayo anaifundisha jamii, anawafundisha wanadamu.
Mm. Ndio.
Mtume pale wa mayantiku anil hawa in huwa illa wahyun yuha, anatamka kupitia wahai.
Yuha.
Na tunawajibu wasiokuwa Waislamu ambao wanatafuta chokochoko, wanatafuta udhaifu, wanatafuta kutopata ukweli.
Mm. Mm.
Hawawezi kupata udhaifu kupitia Qur'ani wala mtukufu wa Bwana Mtume.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kila anachosema Mtume kiko right, isipokuwa wao wanaweza kuwa hawajamsoma Mtume, na hawamsomi Mtume kwa sababu wao tayari wameweka mbele chuki kabla kujua kile ambacho kinachofundishwa.
Mm.
Umepata haya maneno?
Ndio.
Siku zote Sheikh Said, ukiweka mbele chuki, kumchukia yule ambaye anayetamka, basi hata kile anachokisema hata kikiwa cha kweli, wewe kawaida yako na kile chenyewe utafanyaje?
Mm.
Utachukia. Au yapo maneno ya Kiarabu anasema man jahila shay'an ada, yani asiyefahamu kitu ana kawaida ya kukichukia. Manipata Sheikh Said?
Mm.
Yani mtu ambaye hakijui kile kitu huwa na kawaida ya kukichukia, kwa sababu watu hawamfahamu Bwana Mtume Muhammad, wana kawaida hata kile anachokisema huwa na kawaida ya kukichukia.
Sawa sawa. Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Lakini tuwaambie tu, wakati wanapotaka kumsoma Mtume, wanapotaka kusoma Qur'ani, waweke chuki pembeni, wasiseme kwa sababu ya kuchukia, hawatoweza kupata faida katika hilo, isipokuwa yeyote yule ambaye anataka kumsoma Mtume Muhammad kisha hajaweka chuki, mwisho wa siku anamkubali Bwana Mtume Muhammad, kwa sababu Mtume kila alichokifundisha ni kitu sahihi.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Sawa sawa. Sallallahu. Mm. Ndio. Mm. Sawa sawa.
Lakini nilimsikiliza Daniel, mimi niseme katika walimu wa Kikristo ambao hawajui wanachokisema, Daniel ni mmoja wao.
Mm.
Daniel anajaribu sana kuuchukia Uislamu kwa chuki na fitina ufundishaji wake. Anachukia sasa. Kuna utofauti kidogo Sheikh Said.
Ndio.
Sisi hatumchukii Nabii Isa wala hatumchukii Yesu na wala hatuusemi vibaya Ukristo.
Ndio.
Mimi ndo maana unakuta mahubiri yetu ya Ustadh Shafii Online TV, mimi nilipokuwa Kahama Sheikh Said, wafuasi wangu sana walikuwa Wakristo.
Mm.
Wanasimamisha njiani kabisa. Sheikh Shafii, sisi tunakufuatilia sana mafundisho yako. Alafu ananiambia mimi ni Joni, lakini niko karibuni hivi na mafundisho, huenda nikauamini Uislamu.
Mm.
Namuuliza kwa nini sisikii tusi, sisikii kashfa, sisikii kutukana.
Mm.
Na unaposoma mstari unataka mstari usomwe ndani ya Biblia, mtu anaufunua na kuusoma ndio vile vile ulivyotamkwa. Nikamwambia sisi tumefundishwa kwenye Uislamu, sisi tunawataka nyinyi muwe Waislamu, hatuwezi kuwatukana Kwa sababu nyinyi watu ambao bado hamjafahamu, tunahitaji tuwafundishe ili muweze kufahamu si tunazungumza nini na Uislamu unasema.
Mm. Ndio. Sawa sawa.
Sasa Daniel ni mwalimu ambaye anajaribu kupenyeza fitna, chuki wa kumsema vibaya mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu.
Na niwaambie Waislamu wasisubutu kujibu matusi. Sisi tusubutu kufundisha.
Ndio.
Na sisi hatutomtukana Nabii Isa kwa sababu Nabii Isa ni mtume katika Uislamu kwa mujibu wa 2285 Quran, amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Tena la nufarriqu, hatutofautishi yoyote katika hao,
Ndio.
na tunasema samina wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir.
Ilaika al-masir.
Kwa hiyo ndio Uislamu ulivyo. Hatutakiwi kutukana, hatutakiwi kukashfu, hatutakiwi kuleta kejeli.
Ndio.
Sisi hawa tuwafundishe tu, kwa sababu tuwatumie kina Danieli kama ubao wa watu wenyewe wengine kujifunza kwamba Waislamu wanasema nini. Sasa Danieli nimemsikia katika hoja yake anazungumzia nyumba ya kale.
Sawa sawa. Ndio.
Sijui umenipata?
Ndio.
Anazungumzia nyumba ya kale baina ya Maka na Jerusalem.
Ya kale.
Nyumba ya kale ipi? Lakini katika hoja yake hiyo akija akizungumza Sheikh Saidi huwa anatia maneno mengine ya kuonyesha mtume hajui historia. Sijui umeelewa?
Nakuelewa.
Ya kuonyesha kwamba haiwezekani kwa kipindi ambacho alikuja akatoa hadithi inaonekana kwamba mtume hafahamu historia ya Jerusalem. Lakini tumfundishe kidogo. Nyumba ya kale iliyowekwa kwa watu kufanya ibada. Tukisema neno kale tunazungumza zamani, hatuzungumzi sasa.
Ndio.
Na zamani walikuwepo watu
Ndio.
toka zama za Adamu alayhi salam, na watu hao walitakiwa kufanya ibada.
Ndio.
Sasa swali linakuja, ile nyumba ya kale ambayo imewekwa kwa ajili ya kufanya ibada ni ipi?
Sawa sawa.
Uislamu haukatai Jerusalem. Uislamu haupigi vita Masjidi al-Aqsa. Uislamu haukanushi. Tena Uislamu haufanyi kwamba sehemu fulani itakuwa bora, sehemu nyingine isiwe bora. Uislamu hausemi hivyo, kwa sababu miji yote ni ya Mwenyezi Mungu. Na Uislamu unautukuza Masjidi al-Aqsa. Soma 17:1 Qur'an.
17:1 Qur'ani. Sawa sawa. 17:1 Qur'ani.
Msikilize Mungu anasemaje kuhusiana na misikiti hii miwili.
Sawa sawa. Ndio. Sawa sawa. 17:1 Qur'ani inasema, Bismillahirrahmanirrahim. Utukufu ni wake yeye ambaye alimpeleka mja wake usiku katika sehemu ya usiku, kutoka msikiti mtukufu wa Maka mpaka msikiti wa mbali wa Baitul Muqaddas Palestine, ambao tumeubariki na tumevibariki vilivyo pembezoni mwake. Tulimpeleka hivyo ili tumuonyeshe mwake. Tulimpeleka hivyo ili tumuonyeshe baadhi ya alama zetu. Hakika yeye Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia na mwenye kuona.
Hii aya peke yake Mungu habagui. Kiangalia tu aya kuja kututofautisha baina ya Palestina Masjid al-Aqsa na kuja kututofautisha baina ya Maka ni akili ndogo sana kwa mujibu wa hii Qur'an.
Ndio. Ndio.
Danieli anataka kuthibitisha kwamba Masjid al-Aqsa au Palestina ndiyo mahala bora kuliko mahala popote.
Sawa sawa.
Sijui umeelewa?
Nakuelewa.
Lakini cha kushukuru ametaja neno Masjid al-Aqsa, anakubali kwamba ule ni msikiti.
Ndio, nimekupata vizuri.
Umenipata? Danieli anakubali msikiti. Sasa Mungu katika Qur'ani anatujibia kati ya Palestina na Maka, anasema subhana alladhi asra bi'abdihi, utukufu ni wa yule ambaye amemtoa mja wake laila, kipande cha usiku, minal masjidil harami, kutoka msikiti mtukufu wa Maka, ila almasjidil aqsa, kuelekea katika msikiti wa mbali.
Ndio.
Aqsa maanake ni mbali, lakini unaita Baitul Maqdis. Neno Aqsa ni mbali, kutoka Maka mpaka Aqsa Palestina ni mbali sana, na ndio maana Qur'ani ikatumia Masjidil Aqsa, msikiti wa mbali.
Ndio.
Kule kwenye Yasini, wajaa min aqsa al-madina rajulun, imetumika neno Aqsa, akaja kutoka mbali, mtu kutoka mbali, ndio maana ya Aqsa.
Madinati Rajal yes. Aqsa. Sawa.
Alladhi, msikiti ambao anautaja Mwenyezi Mungu Palestina, barakna haulahu, tumeufanyaje?
Tumebariki.
Mubariki. Mungu misikiti yote miwili ikaibariki. Kuna kitu kisha kijua hapa, ndio kuna kitu tutajifunza kizuri sana.
Ndio.
Kwa hiyo msikiti wa Maka mtukufu na Palestina kuna msikiti Masjidil Aqsa ambao Mungu kaubariki. Kwa hiyo hii yote ni misikiti ya nani sasa?
Ya Mungu.
Ya Mungu.
Sawa sawa.
Sasa unanielewa vizuri?
Na kuelewa.
Maana nataka nikufundishe baadaye, kuna kitu hapa tutakuja kukiangalia, tutakielewa.
Ndio.
Kwa hiyo hii misikiti yote ni ya Mungu. Na ndiyo maana kuthibitisha kwamba hii misikiti yote ni mitakatifu na misikiti hii imebarikiwa, Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuonyesha hakuna utofauti katika hili.
Ndio.
Alipompandisha mtume kuelekea mbinguni, alipandia wapi? Ha?
Sawa sawa.
Alipandia Masjid al-Aqsa Palestini. Kwa nini asipandie Maka
Mpaka aende Aqsa ndo apande.
mpaka Aqsa apandie? Kwa sababu yote ni hii ni katika alama za Mwenyezi Mungu, ndio katika vitu vilivyobarikiwa. Kwa hiyo alipomtoa Masjid al-Harami akampeleka Masjid al-Aqsa, kisha pale mtume ndo akapanda kuelekea mbinguni, kwa sababu Masjid al-Aqsa una historia kubwa sana. Mungu kutoonyesha utofauti wa vitu hivi, vyote ni vya kwake, anaamua wapi afanye, lakini hii ndiyo misikiti mitukufu. Kwa hiyo kwanza tunapinga ile kauli ya kusema Mungu labda alichagua sehemu fulani tu. Papo mahala Mungu anaweza kukuchagulieni kwamba mi nataka sasa hivi mfanye hapa, haimaanishi kule sio kwake. Kote kote Mungu ana uwezo wa kufanya, kwa sababu vyote kaumba yeye, na yeye ndio anataka aabudiwe, na anatupangia ni vipi namna kuabudu. Hupangi wewe kuabudu, anapanga aliyekuumba. Kwa hiyo akikwambia mimi leo nataka kuabudu, muabudie kwa Sheikh Shafi, nyote mtabidi muelekee wapi?
Kwa shasha.
Kwa sababu yule anayetaka ibada anataka mfanye hivyo. Na ibada ni ismu jamiu likulli ma yuhibbu Allahu wa yarda. Ibada sio ya kwako wala ya kwangu. Ibada ni jina ambalo limekusanya kila ambacho Mungu anakipenda na kuridhia. Utajuaje kama Mungu anakipenda na kuridhia? Mungu ndiyo maamuzi yake. Mimi naridhia hivi na wewe unatakiwa ufanye vile, kwa sababu wewe umeumbwa na Mungu.
Sawa sawa.
Sio, umeelewa sasa hivi? Kiswahili kigumu hapo.
Nimekuelewa vizuri sana sana.
Umeelewa?
Maana anaweza akaja watu wakasema sasa kwa nini watu wasafiri kwenda Maka kufanya hali ya kuwa huku sehemu nyingine ni mahala pia Mungu ambapo ameparidhia ibada zinafanyika. Kwa nini watu wasafiri waende Maka? Lakini Mungu ndio kashachagua pale.
Na yeye ndio tunamfanyia nini? Kwa hiyo wewe unafanya kile ambacho Mungu anachotaka, hufanyi ambacho wewe taka mimi.
Tunayemwelekea. Anachotaka. Nataka mimi. Sawa sawa.
Pagumu kidogo hapo. Fa'alun lima yurid.
Lima yurid.
Mungu anafanya kile anachokitaka.
Kwa hiyo Mungu akiamua ibada, kwa sababu yeye ndio anamfanyia ibada na yeye ndio anakupa kila kitu, hata kuamulia tu ibada yangu ifanyeni hivi.
Ndio. Ndio.
Kwa mfano nikupe mfano mmoja. Swala asubuhi na rakaa ngapi?
Mbili.
Mbili. Mungu anapenda kufanyiwa ibada, apende?
Anapenda.
Mimi nikiswali sita.
Utakuwa umeenda tofauti na Mungu anavyotaka.
Sasa ile mapenzi yangu sasa. Nasema mimi kwa kumpenda Mungu nakithirisha, mimi napiga sita.
Unakithirisha sasa.
Nalipwa silipwa?
Umeharibu utaratibu wa Mungu.
Lakini kwani jambo baya Sheikh Saidi?
Hujafanya jambo baya. Hujafanya baya.
Sasa kwa hiyo Mungu mwenyewe kapanga mbili, hataki ziada yako, yeye anakuambia fanya hizo hizo mbili.
Sawa sawa.
Usijitie ufundi kwa ukasema mimi nafanya sita.
Sawa sawa.
Kwa hiyo Mungu anapopanga jambo lake haingiliwi na mtu wala haulizwi.
Ndio.
Sikumbuki vizuri, emsoma 21 23 Qur'an.
21 23 Qur'ani.
23 Qur'an. Kama nitakuwa sijafeli, 21 23 Qur'an.
Sawa. Sawa. 21 23 Qur'ani inasema, haulizwi Mwenyezi Mungu anayoyafanya, kwani yote ni ya haki, lakini wao viumbe wataulizwa.
Qur'an. Yes. Ndio. Umeona haya? Yeah. Haulizwi anachokifanya Mungu haulizwi.
Mwenyezi Mungu.
Kwa nini utupeleke Maka?
Ndio.
Kwa nini kila mwaka tusiwe siku yetu tunaangalia huku, siku yetu, kwa nini tuangalie huko huko?
Ndio.
Haulizwi Mungu. Lakini nyinyi viumbe mtaulizwa.
Mtaulizwa.
Kwa sababu Yesu ndo katuumba sisi, atamuuliza nani?
Ndio.
Na ili iwe ibada tufanye kile ambacho yeye anachokiridhia. Sometimes kwako unaweza kuona kibaya, lakini kwake anakwambia mimi ndo nimekiridhia mwenyewe, nifanyeni hivyo hivyo ninavyotaka. Na ndio maana sometimes una hamu wewe alfajiri uswali raka sita. Mungu mimi nakupenda sana, sio mbili, mimi napiga sita. Kwambia a hizo sita zako, mimi za kwangu mbili.
Mbili.
Kwa nini? Anaridhia zile mbili ambazo kwako. Sasa unafunguka kidogo.
Nakuelewa vizuri sana. Nakuelewa vizuri sana sana.
Unaelewa sana.
Sana.
Kwa hiyo Mungu haulizwi kile anachokifanya, ila viumbe wataulizwa. Kwa hiyo Mungu akaweka Maka, akaweka na Palestina. Na ndio maana ukiangalia mitume mingi ilikuwa inashuka Mashariki ya Kati, mingi sana. Unaweza ukajiuliza kwa nini sasa sishuke Maka? Shuka Mashariki ya Kati. Haulizwi Mungu anachokifanya, isipokuwa wanadamu wataulizwa wanachokifanya.
Wataulizwa.
Sasa Daniel ana shida ya uelewa. Nyumba ya kale iliyowekwa kwa ajili ya ibada, tumfundishe hapo. Tukisema kale ni zamani, toka zama za Adamu alaihi salam. Soma 3:96 Qur'an.
3:96 Qur'an.
Kitabu cha Qur'ani.
Sawa. 3:96 Qur'ani.
3:96 Qur'an.
Tujue zaidi.
Tujifunze, tunataka tusome na tumfundishe.
Sawa sawa. Sawa sawa. 3:96 Qur'ani inasema, kwa yakini nyumba ya kwanza iliyowekwa kwa ajili ya watu kufanya ibada ni ile iliyoko Maka.
Mbona Mungu anavyosema? Umeelewa? Inna awwala baitin wudi'a linnasi,
Baiti lalladhi bima.
nyumba ya kwanza tuliyoiweka kwa ajili ya watu kufanya ibada ni ile iliyoko Maka.
Sawa sawa.
Inawezekana wakati wa Adam haikuwepo hiyo nyumba.
Ndio.
Unaelewa? Hai?
Haijakuwepo.
Lakini kwa nini Mungu anataja nyumba? Kuonyesha kwamba ilikuwepo. Mungu anatusimulia sisi ili tuelewe lile tukio. Sasa hivi kule kushajengwa nyumba.
Ndio.
Kwa hiyo anakuambia hii ndio nyumba ya kwanza iliyowekwa kwa ajili ya ibada. Kwa hiyo anatusimulia sisi tukio ambalo lishajengwa. Hawezi kukwambia eneo la ibada lilikuwa sehemu fulani. Lazima akutajie ile nyumba. Japokuwa wakati wa Adam inawezekana kukawa haipo ile nyumba, kulikuwa na mahala pa kufanyia nini? Ibada.
Ndio.
Sasa unanielewa?
Nakuelewa.
Pagumu, pagumu sana hapo.
Watofautishe baina ya jengo na sehemu ya ibada. Tumeelewana?
Ndio.
Tofautisha baina ya jengo na sehemu ya ibada. Kuna jengo na sehemu ya ibada. Mnaweza mkawa mahala mmeweka kwa sababu ya ibada, panaitwa napo msikiti, japokuwa hakuna nini? Hakuna jengo. Kwa sababu msikiti ni mahala ambapo watu wanafanya nini? Ibada. Ndio mahala pale tunaita msikiti. Na kuna jengo lililojengwa, kwa maana lile jengo nalo linachukua jina la jengo la msikiti kwa ajili ya ibada. Sasa umeelewa kweli hapo?
Nakuelewa.
Sana.
Nakuelewa vizuri.
Adamu aliweka mahala pa kufanyia ibada.
Sawa sawa.
Sawa? Inawezekana hapakuwa na jengo, lakini panaitwa masjidi kwa sababu ni sehemu ya kufanyia nini? Ibada. Na ndio maana Mtume akasema, nimejaliwa ardhi yote kuwa misikiti isipokuwa chooni na makaburini. Umeelewa?
Ndio.
Sasa hata unielewi mimi nadhani.
Allah.
Hauna sana.
Nakuelewa vizuri.
Pagumu sana kupaelewa. Kwa mfano, sisi tuko ndani mwetu. Tuna swali hapo sisi ndani.
Ndio.
Msikiti ule sio? Tunaswalia ndani.
Ndio, tunaswalia ndani ya ibada.
Ni sehemu yetu ya ibada, msikiti. Sawa?
Ndio.
Sometime tunaendaga kuswali majangwani siku zaidi.
Sahihi kabisa.
Tunaita msikiti kwa sababu ni sehemu ya ibada.
Ya ibada.
Tofautisha ya msikiti na jengo.
Shehe, tofauti ya msikiti na muswala.
Umeelewa? Tofautisha baina ya msikiti na jengo. Sawa? Masjidi ni sehemu ambayo yoyote ile inayoswaliwa. Ndio panaitwa nini? Msikiti. Muswala ni sehemu ambayo mmejichagulia nyinyi mnaswali pale, mnaita vile vile nini?
Ndio.
Muswala, kwa maana ni sehemu yetu ya nini? Ya kuswalia.
Swalia.
Haina tofauti na msikiti, na msikiti nayo ni sehemu ya kuswalia, ila pale muswala ni kijieneo kidogo mlichokitengeneza kwa sababu ya kufanya ibada.
Swalia. Sasa. Ndio.
Si unanipata?
Nakupata vizuri.
Unajua vizuri Sheikh? Kwa hiyo masjidi ni sehemu ya kuswali.
Sawa.
Jengo unaweza kuita msikiti kwa sababu mmelijenga lile jengo. Lakini pakiwa hapaswaliwi mule ndani, mtahitaji sasa msikiti?
Itakuwa ni jengo tu la kawaida.
Jengo tu
Sawa sawa.
litakuwa ni jengo tu. Jengo lilikuwa msikiti lile. Kwa nini wanasema hivi? Lilikuwa
Au sasa watu wengine wanasema hii imejengwa tu lakini haijulikani itakuja kutumika kwa namna gani. Jengo tu limekaa.
jengo tu hili. Lakini tukiona tuna swali watu tunasema msikiti ule.
Msikiti.
Leo tukinunua kanisa, sawa? Wakristo wametuuzia kanisa kama nchi za Ulaya wanavyofanya.
Ndio.
Lile kanisa baada ya kuwa wameshasali sana, tunaingia sisi mule tunaswali. Baada ya kanisa linaitwa nini?
Msikiti.
Msikiti. Kwa hiyo msikiti ni mahala ambapo panaposwaliwa.
Ndio.
Kwa hiyo nyumba ya kwanza iliyowekwa kwa watu kwa ajili ya ibada ni ile iliyoko Maka, ambayo Adamu alayhi salam ndiye aliyekuwa anafanya ibada na vizazi vyake. Inawezekana hapakuwa na jengo, lakini kwa sababu watu wanaswali wanaita masjidi.
Sawa sawa.
Unaelewa?
Ndio.
Unaelewa? Kuna pointi tunataka tukimbilie nzuri sana. Swali ambalo Danieli aliloliuliza, kama nyumba ya kwanza kujengwa ni ile iliyoko Maka, alafu anaonekana Suleiman anajenga Masjid al-Aqsa. Sio umenipata?
Ndio.
Halafu Ibrahim kaisoma hadithi ukurasa wa 168 hadithi 296.
Ukurasa
Tutakwenda tutaipitia hiyo hadithi vizuri sana, wala haina hiyo.
Ndio.
Sio umenipata?
Ndio.
Sasa tayari sasa Adamu alayhi salam anapo mahala pa kuswalia, inawezekana hapakuwa na jengo, lakini pale anaposwali panaitwa msikiti.
Mahala ambapo watu wanaenda kukutaniana kwa ajili ya kumwabudu Mungu tunaita nini?
Ndio. Msikiti.
Msikiti.
Sawa sawa.
Inawezekana Sheikh Saidi uko kijijini mnatafuta pesa za kujenga jengo lile, lakini kuna mahala mnaswali hapa, mnaswali hapa, tunapahitaje pale?
Msikiti au sehemu ya msikiti.
Msikiti. Sehemu ya msikiti tunaenda kuswali pale. Msikiti wetu haujaisha, tunaswali pale pale chini kwanza. Umepapata? Kwa hiyo tunaita msikiti.
Msikiti.
Kwa hiyo watu watofautishe baina ya jengo na msikiti, baina ya jengo na msikiti.
Na msikiti.
Msikiti unaweza ukawepo hata kama jengo halipo, lakini madhali tunaswali pale, imefika mahala tunaswali watu 100, 200, 300, msikiti.
Ndio.
Ndio maana Mtume akasema ardhi yote ni misikiti, kwa maana panaruhusiwa kuswali.
Swali.
Sasa Maka ile, fungua Qurani 2:125.
Ndio. Qur'ani 2:125. Ndio imepatikana.
Ya tusome hiyo aya. Qurani 2:125.
Sawa sawa. Qur'ani 2:125 inasema, nakumbukeni habari hii pia, tulipoifanya nyumba ya Al-Kaaba iwe mahali pa kuendewa na watu na mahali pa salama.
Mbona Mungu anavyosema, anamwambia Ibrahimu, anatusimulia sisi hiyo habari wakati wa Mtume Muhammad.
Ndio.
Kumbukeni habari hii, tulipoifanya nyumba ya Kaaba ni mahali pa kuendewa na watu na mahali pa salama. Endelea.
Ndio. Na mahali alipokuwa akisimama Ibrahim pafanyeni pawe pakusalia.
Mbona maneno? Pafanyeni pawe
Pakusalia.
pale Maka, pale Ibrahimu alipokuwa anasimama pale, tunaambiwa tupafanye mahala pa kusalia, tupafanye kuwa msikiti, mahala pa kusalia.
Ndio. Kwa maana hapa hakujakamilika jengo, hakuna jengo hapa, kuna sehemu tu ya wazi.
Endelea. Hapa hakuna jengo hapa. Endelea.
Na tulimuhusia Ibrahimu na Ismail
Na tukamuhusia Ibrahimu na Ismaili, tukawaambia
tukawaambia, itakaseni, isafisheni nyumba yangu
istakaseni, safisheni nyumba yangu.
kwa ajili ya wale wanaoizunguka, kwa ajili ya kutufu na wanaokaa hapo, na kwa ajili ya wanaorukuu na kusujudu hapo pia.
Mungu anasema hapo. Endelea kidogo.
Na kumbukeni habari hii nayo pia, aliposema Ibrahimu, ee Mola wangu, ufanye mji huu wa Maka uwe wa salama na uwape wakazi wake matunda wale wanaomwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mwenyezi Mungu akasema, na mwenye kukufuru pia nitamstarehesha kidogo, kisha nitamsukumiza katika adhabu ya moto, napo ni mahali pabaya kabisa pa kurejea.
Kidogo ndio. Endelea. Ndio, endelea.
Na kumbukeni habari hii pia, Ibrahimu alipoinua kuta za nyumba hii ya Al-Kaaba.
Sikiliza kidogo hapo. Ibrahimu alipoinua kuta za nyumba hii ya Alkaaba, ina maana kulikuwa kuna nini?
Hakukuwa kuna ukuta, kwa maana kulikuwa ni sehemu ya wazi tu.
Shule ile.
Ndio.
Kina Adamu walikuwa wanaswali wapi sasa?
Sehemu ya wazi,
Ambayo haina, lakini wanaita nini?
haina jengo au haina ukuta. Msikiti, mahala pa kusalia.
Shida nini sasa ile pahala pa kusalia.
Na ukiona ukuta umenyanyuliwa, kwa maana ndio ujenzi wa jengo unaanza.
Unaanza.
Sawa sawa.
Endelea kidogo.
Na Ismail pia wakaomba wakasema, ee Mola wangu, tutakabalie amali yetu hii ya kujenga huu msikiti.
Umeona? Tukubalie amali yetu hii ya kujenga huu msikiti.
Msikiti.
Wanaujenga sasa. Unaitwa huu msikiti.
Msikiti.
Kabla haujakamilika tayari unaitwa msikiti.
Msikiti. Ndio.
Tuko pamoja je Saidi?
Ndio, ndio. Tupo pamoja.
Watofautishe baina ya jengo na mahala pa kuswali.
Salia.
Tofautishe.
Sawa sawa.
Anipata vizuri?
Ndio.
Lazima watofautishe. Sasa Daniel anachodai yeye, anazungumzia hii nyumba ya kale hii ndio anaizungumzia, si ndio?
Ndio.
Tutaienda tutaifika vizuri kabisa. Lakini hii nyumba ya kale anaizungumzia Danieli, anashangaa. Anashangaa nini? Maelezo ya Mtume Muhammad yalivyokuwa.
Sallallahu alaihi wasallam. Ndio.
Fungua ile hadithi aliyoitoa yeye.
Hadithi hii katika kitabu cha Al-Lu'lu' wal Marjani, hadithi ya 298 ukurasa wa 166 inasema, hadithi ya Abu Dharri amesema radhiallahu anhu, amesema niliuliza, ewe Mtume wa Allah, ni msikiti upi uliowekwa mwanzo katika ardhi? Akanijibu Al-Masjidil Haram, na pia akanijibu Al-Masjidil Aqsa. Nikauliza, imepita miaka mingapi katika miwili hiyo, kati ya miwili hiyo? Akasema miaka 40. Kisha popote itakapokuwahi sali hakika ya ubora fadhila nyingi umo humo.
Mtume anauzungumzia misikiti, hajabagua msikiti, usifunge bado.
Miwili.
Anazungumzia swali ambalo ameulizwa, msikiti, rudia tena hadithi, msikiti uliofanyaje?
Swali lake anasema ni msikiti upi uliowekwa mwanzo katika ardhi kwa uliojengwa?
Uliowekwa, sio uliojengwa. Ni sehemu gani ya kuswalia iliyowekwa mwanzo katika ardhi? Mtume anasema ni wapi?
Aqsa Al-Haram.
Aqsa na wapi? Al-Haram. Imepita miaka mingapi sehemu hiyo? Mtume akasema miaka 40.
40.
Swali la Danieli akasema Ibrahimu ndiye aliyejenga msikiti wa Maka, lakini inaonekana Masjid al-Aqsa umekujengwa na Suleimani zaidi ya miaka mingapi?
Ndio.
Akasema iliyopita
Zaidi ya miaka 1000.
zaidi ya miaka 400 nadhani, zaidi ya miaka 400.
400 sana.
Ilikuwaje mtume asema imepishana miaka 40?
Sawa sawa.
Umeelewa swali?
Na huo Aqsa anaosema alisema kwamba umejengwa katika mwaka wa 695 mpaka ukakamilika mwaka wa 705.
Na tano 600
95 mpaka 705 ndio ulipokamilika.
na tano uliokamilika. Sasa vipi mtume aseme hii sehemu ya mwanzo ya kuwekwa kwa ajili ya kuswalia ilipishana miaka 40? Kwa hiyo ina maana kama ilipishana miaka 40, ina maana hawa manabii Ibrahimu, Sulemani, Daudi, nani waliishi kwa wakati mmoja? Umemwelewa?
Ndio.
Jibu linakuja hivi. Rudia tena hadithi, haizungumzii kwamba kujengwa kwa Palestina msikiti wa Masjid al-Aqsa. Panapozungumziwa hapo ni sehemu ya mwanzo iliyowekwa kwa ajili ya kufanya ibada.
Kwa ajili ya kufanya ibada.
Isipokuwa Maka, Ibrahimu alijenga akainua zile kuta kuonyesha hapa ni mahala ishara pa kufanyia ibada.
Kuta.
Lakini tukuzungumzia Yerusalemu, Ibrahimu ndiye aliyetafuta eneo, alipofika kule akajenga kimadhabahu kwa ajili ya kufanya ibada. Isihaka, Daudi, Ismaili ndio akaja akaujenga kama nini? Kama jengo. Sasa umeelewa?
Nakuelewa.
12:8 Mwanzo. Chukua tai Biblia.
12:8 Mwanzo.
Mwanzo.
Haya. 12.
8 kitabu cha Mwanzo.
Sawa sawa. Kitabu cha Mwanzo 12.
12:8 Mwanzo. Sheikh Saidi, unaitafutaje hivyo?
Yeah.
Tafuta herufi kubwa 12 Mwanzo 8.
Sawa.
Kuna kitu kidogo tujifunze. Mstari wa 8.
Mstari wa 8 unasema hapa. Tafuta mstari wa 8. Hii hapa.
Inasema kisha akaondoka huko akaenda mpaka mlima ulio
Ibrahimu anaondoka huko mpaka anaenda mlima ulio
upande wa mashariki wa Betheli.
upande wa mashariki wa Bethlehem sasa.
Akapiga hema yake.
Ibrahimu akaweka hema.
Ndiyo. Alikuwa Betheli upande wa magharibi na Ai upande wa mashariki.
Ndiyo. Ndiyo.
Akamjengea Bwana madhabahu huko.
Akamjengea.
Bwana Mungu
Akamjengea.
madhabahu.
Kinachokusudiwa hapa ni mahala pa kuswalia alipojenga Ibrahimu, sio Suleiman kama anavyosema yeye. Kwa hiyo hapa hapakusudiwi lile jengo. Walikuwa na kawaida ya kujenga vihema vidogo vidogo kwa ajili ya ibada, kama vile Adamu alivyokuwa anafanya ibada, Ibrahimu akaja akafanyaje? Akajenga ule msikiti. Ibrahimu naye hapa akajenga kile kihema, ambapo mwisho wa siku Suleiman akaja akajenga Masjidil Aqsa. Jaelewa wapi? Kwa hiyo kipindi cha Ibrahimu, sijui umeelewa, kipindi cha Ibrahimu kunyanyua zile kuta zile kilipita miaka 40 mpaka alipokuja Palestina pale akajenga madhabahu ya kufanyaje?
Ndio.
Hii ndio ilikaja kuwa sasa Masjidil Aqsa.
Sawa sawa.
Sasa hadi hujanielewa wewe. Au umenielewa?
Kwa niaba ya watazamaji wa Ustadh Shafii Online TV, si mimi tu, huenda hata wao ambao wanatufuatilia, na uzuri wa leo kwamba tuko live.
Mtume aliulizwa na swahaba wake, upi sehemu ya mwanzo iliyowekwa kwa ajili ya kuswalia kufanya ibada?
Turudie. Ndio. Sio kujengwa.
Sio kujengwa, hairuhusiwi kujengwa. Mtume akamwambia Masjidil Harami na Masjidil Aqsa, na popote hapo fanyeni ibada, ni mahala salama.
Ndio.
Swahaba kamuuliza, hiyo Masjidil Harami na Masjidil Aqsa ilipitana kwa miaka mingapi? Mtume akasema 40.
40. Ndio.
Daniel anasema Masjidil Aqsa ilijengwa na Suleimani, vipi ipite miaka 40 wakati shapita miaka 400?
40.
Je, mtume ajui historia? Jawabu, mtume hauzungumzii jengo. Hata wakati mtume mwenyewe anakwenda anapaa kwenda mbinguni, hapakuwa na ule msikiti, kulikuwa na kiukuta. Msikiti umejengwa zama za Omari, si ndio hivyo shehe?
Ndio.
Kwa hiyo mtume akizungumzia sehemu ya mwanzo ya kufanya ibada hakusudii jengo unalolitaka wewe, anakusudia sehemu ambayo watu wanakutania kufanya ibada. Ibrahimu alivyokuwa Maka alinyanyua kuta zile, kwa maana alikuta ile sehemu ya ibada lakini haijafanyaje?
Haijajengwa.
Haijajengwa. Ibrahimu na mwanawe wakanyanyua zile kuta. Hapo sasa kukapita miaka 40 mpaka Ibrahimu anakuja Jerusalem, anajenga mahala pa kumwabudia nani? Mungu. Kwa hiyo Ibrahimu hapo ndo pakapita miaka 40, haizungumzwi kipindi cha kujengwa Suleimani. Suleiman alikuja akainua tu lile jengo kama alivyofanya Ibrahimu, lakini mahala pa kuswalia palikuwepo kabla ya Suleiman. Pale ndipo pakawa Masjidil Aqsa.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Mtume shehe profesa, sikudanganye mtu. Rudia tena hiyo 12:8.
Narudia tena kwa niaba ya wasikilizaji wetu na wanaotazama kupitia Ustadh Shafii Online TV. 12:8 Mwanzo inasema, kisha akaondoka huko akaenda mpaka mlima ulio upande wa mashariki wa Betheli.
Ibrahimu akaondoka akaenda mpaka mlima wa mashariki.
Akaipiga hema yake.
Akaipiga hema. Hapo sasa ndio miaka 40 aliyotaja mtume. Umeelewa?
Ndio.
Toka kunyanyua zile nguzo kule. Endelea.
Alikuwa na Betheli upande wa magharibi na Ai upande wa mashariki.
Sawa? Sawa.
Akamjengea Bwana madhabahu huko.
Akamjengea Bwana madhabahu huko kwa ajili ya kufanya ibada. Akajenga tu kidude kidogo kidogo kwa ajili ya ibada.
Ndio.
Wakati wa Suleiman ndio Suleiman akajenga nini sasa? Hekalu. Wapi hujaelewa sasa?
Hapa pameelekwa vizuri. Pameelekwa vizuri.
Kwa hiyo Daniel atofautishe miaka hii anayosema mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad.
Ndio.
Danieli ajue Mtume anazungumzia kipindi gani?
Mm.
Hazungumzii kipindi cha ule msikiti umenyanyuliwa kabisa, ile Masjid al-Aqsa anakuzungumzia sehemu iliyowekwa kwa ajili ya kufanya ibada.
Mm. Mm. Ibada.
Kwa hiyo Ibrahim baada ya kunyanyua zile kuta za Maka, zile za ule msikiti wa Maka, alipotoka akaenda Jerusalem, akaenda pale Palestina, akaweka sehemu ya kufanyia nini?
Mm.
Ibada. Hakuijenga kama hekalu kama hekalu, ila sehemu ile sasa Suleiman ndo alikuja akajenga lile hekalu akalifanya sehemu ya ibada.
Mm. Mm. Sawa sawa.
Hapo ndo ilipita miaka 40, sio kutoka Ibrahimu mpaka Suleiman.
Mm.
Hajaelewa. Hawezi kuelewa.
Tunaweza tukasema sio mtume haijui historia, bali yeye aliye ndo hajui historia.
Yeye ndo hajui historia. Kwa sababu ana chuki, anajaribu kutengeneza tungo tata ili aweze kuwashawishi watu kwamba Muhammad kweli hajui historia.
Mm. Mm. Ndio. Sawa sawa.
Lakini baada yake akaja kusema kwa nini sasa Muhammad mwanzo alikuwa anaangalia Jerusalem, lakini baada yake akageukia Maka.
Mm.
Kuifanya Jerusalem ndiyo bora?
Mm.
Hapana, tulishajibu. Soma 241 Qur'ani, tuongezee nyama kidogo.
241 Qur'ani inasema hao ni watu waliokwisha pita, hapana faida kujipata kwa ajili yao.
Anza mia na ngapi?
139
Ana 140 anza.
140 inasema, 140 inasema, mnasema nyinyi Mayahudi na Manasara kuwa Ibrahim na Ismail na Ishaka na Yakubu na kizazi chake walikuwa Mayahudi kama nyinyi, au Wakristo kama nyinyi.
Ndio. Ndio.
Sema, je, nyinyi mnajua zaidi au Mwenyezi Mungu?
Endelea.
Na ni nani dhalimu mkubwa kuliko yale afichaye ushahidi alionao utokao kwa Mwenyezi Mungu?
Endelea.
Na Mwenyezi Mungu si mwenye kughafilika hayo mnayoyafanya.
Yote anajua Mungu. Endelea sasa.
Hao ni watu waliokwisha pita.
Mungu anasema hao ni watu waliokushapita.
Hapana faida kujipatia kwa ajili yao.
Hakuna faida eti kujipata kwa sababu ya kwao.
Wao watapata walioyachuma,
Wao watapata walio ya chuma
na nyinyi mtapata mlioyachuma,
na nyinyi mtapata mlio ya chuma.
wala hamtaulizwa nyinyi yale waliokuwa wakifanya wao.
Wala Mungu hakuulizini nyinyi kuhusiana na ya wale, na wala wale hawataulizwa kuhusiana na nyinyi.
Sahihi.
Endelea.
Wala wao hawataulizwa walipwe kwa mnayoyafanya nyie.
Endelea.
Kila mtu atalipwa kwa lake.
Endelea.
Karibuni.
Karibuni sasa.
Karibuni. Karibuni.
Ndio.
Wapumbavu miongoni mwa watu watasema, nini kilichowageuza kutoka kibla chao walichokuwa wakikielekea? Sema, uambie, mashariki na magharibi ni ya Mwenyezi Mungu.
Mungu alimjua Danieli atauliza hili. Au unasemaje?
Sahihi kabisa.
Miaka hiyo Mungu anajua Danieli atakuja kuuliza.
Atakuja tu kuuliza.
Mbona Muhammad alikuwa anaangalia Jerusalem, lakini baada yake mbona akaangalia Maka? Mungu alishamwekea.
Kwa nini anahamahama?
Kwa nini ana mahama? Mungu alishamwekea majawabu yake kwamba huyu akiuliza jawabu lake li hapa. Mungu anawaambia sema, waambie Muhammad, mashariki, magharibi, yote ni ya nani?
Ya Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo Mungu atakapopanga leo nataka mtazame mashariki, mtazama mashariki. Akisema leo nataka mtazame magharibi, mtatazama magharibi. Akisema leo nataka kaskazini, yeye ndiye anayepanga utaratibu wa kufanyiwa ibada yake, upange wewe. Wewe ni mtumwa, yeye ni mmiliki. Kwa hiyo Mungu akikwambia nataka ibada uifanye hivi, ndivyo utakavyofanya, huna cha kusema.
Na wala hatutakiwi kuhoji kwa nini wakati yeye ndo anapanga
Unamuuliza Mungu, yeye ndo anapanga. Kwa hiyo Muhammad, soma tafsiri yake chini, ufafanuzi.
hiyo. 42. Ufafanuzi unasema, Mtume alipokuwako Maka,
Mtume alipokuwepo Maka,
anaposali peke yake au pamoja na watu wake,
anaposali peke yake au pamoja na watu wake,
alikuwa akiuelekea ukuta wa kusini wa Al-Kaaba.
sio nyumba. Umeelewa? Umesikia?
Ndio.
Ukuta. Endelea.
Wa kusini wa Al-Kaaba, ili awe kaelekea Al-Kaaba hiyo iliyoko mbele yake hapo, na iwe kaelekea Baitul Muqaddasi iliyoko Falastini.
Ndio. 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 Umeona hiyo?
Aliendelea hivi hivi mpaka alipohama Maka kwenda Madina.
Kwenda Madina.
Sio, umeelewa?
Mm.
Kwa hiyo alipofika kule ndo Mungu akamwambia sasa rudi kwenye aya sasa.
Ndio.
Usitazame tena Palestina. Sasa hivi tazama wapi?
Ndio.
Maka.
Sawa sawa.
Mungu mwenyewe ndo anamwambia mtume, sisi Palestina ya kwetu, Yerusalemu ni ya kwetu Waislamu, kwa sababu kibla chetu cha mwanzo ndio kilikuwa kule.
Mm.
Mtume mpaka anakuja tunatazama kibla kule.
Mm.
Mtume mwenyewe alitazama kibla kule. Unatuambiaje sisi haituhusu Palestina? Unatuambiaje sisi haituhusu Masjid al-Aqsa? Sisi ndo wenyewe, kuonyesha kwamba sisi ndo wenyewe. Hata mtume alipokuja alianza kutazama kule.
Mm. Sawa sawa.
Kwa hiyo Palestina kuna baraka, Maka nako ule Mungu akatuchagulia kuna baraka.
Mm. Sawa sawa.
Lakini Mungu akachagua sasa hivi msitazame tena Palestina, sasa hivi mtatazama wapi?
Mm.
Maka. Endelea na aya kidogo.
Alipofika Madina ambayo iko katikati baina ya Maka kwenye Al-Kaaba na Falastini kwenye Baitul Muqaddas, ilikuwa haimkiniki kuweza kuvielekea vyote vibla viwili, yaani Al-Kaaba na Baitul Muqaddas.
Endelea. Ndio.
Wakati mmoja kama ilivyokuwa akiweza alipokuwa Maka, basi alikielekea kibla cha Baitul Muqaddas akakipa mgongo kibla cha Al-Kaaba.
Ndio.
Alidumu juu ya haya kiasi cha mwaka unusu, kisha akaambiwa akipe mgongo kibla cha Baitul Muqaddas aelekee cha Al-Kaaba.
Sasa hujaelewa nini sasa hivi? Na ndio maana kuna sehemu wanaita vibla, kuna msikiti una kibla, ulikuwa na kibla mbili.
Mm. Mm. Mm.
Walikuwa wanaswali wanaangalia Palestina, wakati wako na swala wakamwambia kibla kimebadilishwa, sasa angalieni wapi?
Mm.
Pale pale wakageukia Maka.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo mtume alikuwa anatazama kule mwanzo, lakini Mungu akaja kubadilisha, rudi kwenye aya yenyewe.
Sawa sawa.
Akamwambia sasa hivi tizameni Maka. Endelea.
Mm-hmm. Tunarudi aya kama aya.
Aya, rudi aya.
Karibuni wapumbavu miongoni mwa watu watasema, nini kilichowageuza kutoka kibla chao walichokuwa wakikielekea?
Ndio.
Sema, waambie mashariki na magharibi ni ya Mwenyezi Mungu.
Hapangiwi Mungu anapotaka tumuelekea, kinapopanga ndio hivyo hivyo. Endelea aya, endelea mbele.
43 sasa tunaisoma.
Endelea.
Na vivyo hivyo tumekufanyeni umma bora kama kibla chenu tulivyokifanya bora, ili muwe mashahidi juu ya watu na mtume awe shahidi juu yenu,
Bora. Endelea. Ndio.
na hatukukifanya kibla ulichokuwa nacho mara ya kwanza kuwa ndio kibla chako sasa mpaka mwisho wa ulimwengu.
Mbona Mungu anavyosema? Mwanzo kamwambia elekea Palestina, sasa hivi anamwambia elekea Maka.
Ndio.
Hii kuonyesha yote ni miji yake.
Ndio.
Endelea.
Ili tupate kumjulisha atambulikane yule anayemfuata mtume na yule anayegeuka akarejea nyuma.
Umeona sasa kuna watu watagoma. Mungu anataka kujua nani yuko sawa na mtume. Anachokisema mtume nani anakikubali akabadilisha. Tuone wewe utaenda au una jambo lako.
Ndio.
Kwamba mimi namfuata mtume kwa sababu anaelekea huko, lakini akigeuza mimi simo. Mtu Mungu ndo akataka kujua sasa. Aya bwana wewe geukia huku tuwaone. Kweli wakapiga kelele.
Kampinga.
Hao sio wako hao.
Ndio.
Endelea.
Na kwa yakini lilikuwa jambo gumu.
Umeona Mungu anavyosimulia jambo gumu kweli kweli kama anavyoliona Danieli.
Isipokuwa kwa wale aliowaongoza Mwenyezi Mungu.
Wasipokuwa kwa wale ambao Mungu kawaongoza.
Ndio.
Endelea.
Na Mwenyezi Mungu hakuwa mwenye kuipoteza imani yenu.
Alitaka waangalie tu mkoje. Endelea.
Kwani Mwenyezi Mungu kwa watu ni mpole sana na mwenye rehema.
Endelea. Endelea.
Kwa yakini tukiona unavyogeuza geuza uso wako mbinguni, basi tutakugeuza kwenye kibla ukipendacho.
Kufanyaje? Maka hiyo sasa. Endelea.
Basi geuza uso wako upande wa msikiti mtakatifu, yaani Al-Kaaba, na popote
Ndio. Elekea.
mnapo huwa zielekezeni nyuso zenu uliko msikiti huo.
Ndio. Mungu anatoa amri sasa. Endelea.
Na hakika wale waliopewa kitabu wanajua kwamba hiyo ni haki itokayo kwa Mola wao.
Wanajua kabisa hii ni haki. Mungu akipanga twende huku, akipanga twende huku. Hii ni haki. Endelea.
Sawa sawa. Na Mwenyezi Mungu si mwenye kughafilika na yale wanayoyatenda.
Endelea, tumalizie ya mwisho.
Na hao waliopewa kitabu, hata ukiwaletea hoja za kila namna hawatakufuata Hawatafuata kibla chako, wala wewe hutafuata kibla chao, wala baadhi yao hawatafuata kibla cha wengine.
Ndio. Ndio. Kibla cha ndio.
Na kama ukiyafuata matamanio yao baada ya kukufikia elimu, utakuwa miongoni mwa madhalimu wenye kudhulumu nafsi zao.
Mbona Mungu kashamaliza? Kwa hiyo tumwambie Danieli ni utaratibu wa Mungu.
Sawa sawa.
Alipanga watu waangalie Palestina, Masjid al-Aqsa, kisha kwa Mtume Muhammad akapanga watu waangalie Maka.
Sallallahu alaihi wasallam. Ndio.
Sawa sawa na kusema kwamba utawala umeondolewa kwenu, wamepewa taifa jingine lizaalo kwa matunda.
Ndio.
Kwa hiyo Mungu alitoa sasa tusitazame tena Palestina, akasema tutazame Maka. Kwa hiyo Mungu hapangiwi kile anachokifanya.
Ndio.
Kwa hiyo yote Maka, Palestina, yote ni moja ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mungu kataka kuwapima watu imani sasa. Mimi sasa hivi nataka mniswalie mkiangalia wapi Maka. Watakwenda, baadhi yao wakakataa, baadhi yao watakubali.
Wakagoma.